Mitihani mizuri, mitihani yenye mvuto. Nakhtabiruhum, ndio tunaitumia kuwafanyia watu. Wanamtahinuhum, tunawafanyia mtihani biidhari samak lahum, kwa kuwadhihirishia kitu wanachokipenda, lakini wamekatazwa, kinakuja karibu. Tunawadhihirishia samaki kwa watu wa kijiji hicho, siku waliokatazwa wanakuja kwa wingi. Ala wajhi lmai, wanakuja wanaonekana, wanacheza juu ya uso wa maji. Fil yaumi lmuharrami, kwenye ile siku ambayo wameharamishwa kuvua. Fil yaumi lmuharrami alaihim saiduhu, samaki wanakuwa wengi kwenye siku ambayo wao wameharamishwa kuvua siku hiyo. Ndio mtihani ya Allah. Wa ikhfaiha, na upande wa pili wa mtihani wao samaki wale wanakuwa wanapotea. Ikhfauha anhum, wanapotea samaki wale. Fil yaumi lhalali, kwenye siku ambayo ni halali kuvua. Ni mtihani mgumu utauona. Kumbe ndo wanatafuta watakaokuwa werevu wa kufaulu mtihani huu. Bisababi fiskihim wa intihakihim hurumati llahi, wamepewa mtihani huu mgumu kwa sababu ya ule uasi wao wa mara kwa mara unaojirudia na kule kuwa na tabia ya kuvunjavunja sheria za Allah mara kwa mara, wakapewa mtihani huo. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, ruya, imesimuliwa hadithi, annaha kanat fi zamani Daud alayhi salam, wana Waisraeli hawa waliopewa mtihani huu walikuwa katika zama za Mtume Daud alayhi salam, ni baada ya Mtume Musa kuondoka. Zama za Nabii Daud ndo ulitokea mtihani huo kwenye kijiji kimojawapo katika dola yake Nabii Daudi, Mfalme Daudi. Wa inna iblisa, na hakika Ibilisi, auha ilaihim faqala, Ibilisi aliwapelekea wahyi wake naye watu wa kijiji hicho, akawaambia innama nuhitu an akhdhiha yauma sabti, msijidhulumu, msipoteze fursa. Nyinyi mlichokatazwa wa samaki siku ya Jumamosi, ndio mlichokatazwa Jumamosi, msivue. Kwa hivyo basi, kama kosa ni kuvua tu siku ya Jumamosi, ina maana sisi siku ya Ijumaa tuweke mitego, uzio, madema, nini nini nini, alafu tunastarehe Jumamosi. Jumapili mapema tu tunaenda kwenye mitego, wameshajaa samaki. Ibilisi ndo alivyowaambia, ikawafundisha rai, na nyie mjiongeze. Si mmekatazwa kuvua Jumamosi? Jumamosi iacheni, msivue. Lakini Jumamosi si ndo samaki wanakuja wengi? Msiwakamate Jumamosi, tegeni mitego yenu, ili hii Jumamosi hii ambayo ni haramu wanabaki kwenye mitego. Jumapili ambayo ni siku halali mnawakamata tu hawa. Ibilisi akawafundisha ujanja. Na jambo lolote lile ambalo ni mtihani, Ibilisi hakwambii uliendee moja kwa moja, na yeye huwa ana tabia za kudrag, anakuvuta kidogo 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 kidogo. Kama kosa ni kuvua Jumamosi, Jumamosi hiyo hiyo unaweza ukaweka mtego, hujavua. Kwa hiyo ukawa Jumamosi umefanya kazi ya kuweka mitego, siku ambayo samaki wanakuja wengi, kwa sababu maji yakijaa wanakuja mpaka juu. Ukiweka mitego yako maeneo ya huko, yakijaa maji wanakuja juu, ile mitego iko chini. Maji yakitoka wanabaki kwenye vikwazo vya mitego ile, hawawezi kutoka tena. Na kama utahisi maji yakijaa tena mara ya pili, watatoka.
Basi utasema la, nikawahi kuwadhibiti mapema, manake maji yakijaa tena watapindukia juu ya mtego watoke. Taratibu unaanza kuvunja taratibu na sheria. Kwa hiyo Ibilisi aliwapa njia hiyo, akaambia mlichokatazwa ni kuvua Jumamosi. Innama nuhitum an akhdhiha yauma sabti, mlichokatazwa nyinyi ni kuchukua samaki siku ya Jumamosi. Fatakhadhu alhiyada fakanu yasuquna alhitana ilaiha, wakatengeneza mitego na wakawa wanawachunga wale samaki wende kwenye maeneo yenye mitego yao. Hawavui, lakini wanafanya juhudi kubwa kuwachunga chunga samaki, kuwapitia kwa huko, wawakimbie waje kwenye maeneo ya mitego yao. Yauma aljumua, siku ya Ijumaa wanafanya hivyo. Ikija Jumamosi wanabaki wamenasa kwenye mitego, wanaiacha Jumamosi. Fatabqa fiha, samaki wanabaki kwenye ile mitego siku ya Jumamosi. Fala yumkinuha alkhuruj, wanakuwa hawawezi tena kwa siku ile kutoka minha, kwenye ile mitego waliowekewa. Liqillati lmai, kwa sababu ya uchache wa maji. Na mitego maarufu ya watu wa pwani, uzio wanaita. Maji yakijaa yanakuja mpaka juu, samaki wanakuja kufatafata chakula na wao kwa vidudududu vidogo vidogo vya huko juu. Maji yakitoka yanatoka taratibu, ule uzio unaanza kuchomoza juu. Wakitaka kurudi wanakuta kuna kizuizi, wanabaki pale. Maji yakishatoka kwenye uzio, wanaenda zao kwenye uzio wao, wanakamata samaki waliomo. Kwa hiyo na wao walifanya mbinu kama hizo baada ya kufundishwa, kupewa wahyi na Ibilisi. Wanaweka mitego, wanawadhibiti samaki wale waliokuja kucheza cheza siku ya Jumamosi. Fayakhudhunaha yauma al-ahadi, wanakuja kuwachukua samaki wao siku ya Jumapili. Wayahtaluna fi saidiha, na walikuwa wanafanya ujanja wa hali ya juu, ila nyingi katika kuwavua samaki wale, jambo ambalo juhudi waliofanya ni kuvunja sheria, kwa sababu waliambiwa wasifanye kazi yoyote. Kazi walioifanya ilikuwa inaingilia mpaka Ijumaa yenyewe, Jumamosi yenyewe. Wa idh qalat ummatun minhum, jambo jingine hilo, ilipotokea tabia ya baadhi ya watu kutengeneza mitego wakawa wanapata samaki wengi, maana siku za halali za kuvua samaki hawapatikani. Hawa jamaa baada ya kupata hiyo mbinu wakawa wanapata samaki wengi, wana make money, wanauza, wanapata pesa. Sasa watu wakagawanyika kwenye jamii yao, wakatokezea wengine wenye kumwogopa Mungu wakawa wanakemea hilo jambo, lakini wengine wanasema mnakemea nini? Kwani wao hawajui kama hili jambo limekatazwa? Je, inawahusu nini sasa kuambia? Midomo mirefu kutoatoa mawaidha. Sasa Allah anatupa na hili somo jingine, wa idh qalat ummatun minhum, kuna watu miongoni mwao, yani watu wa kijiji hicho hicho, wako baadhi yao walikuwa wanasema, Mtume wetu katuambia, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fabilisanihi fa in lam yastati fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman. Yoyote miongoni mwenu atakayeona uovu unatendeka, kutendeka uovu mbele yako ni mtihani kwako huo, Allah anakuangalia. Sasa ili ushinde mtihani wako huo upasi, basi Mtume anasema atakayeona uovu unatendeka, falyughayiruhu biyadihi, audhibiti kwa nguvu zake. Wale wanaofanya huwadhibiti wasifanye uovu huo. Taghyir ni kukiondosha kitu, kubadilisha nafasi yake. Fa in lam yastati, kama huyu mtu Muislamu hawezi, hana nguvu ya kutumia kuondosha uovu, fabilisanihi, basi angalau watumie ulimi wake aseme, toa nasaha, wakumbushe watu.
Wengine wameghafilika au hawajui. Fa in lam yastati, kama hawezi hata kusema, hana elimu hiyo ya kulisemea jambo, fa biqalbi, aonyeshe hisia yake, alichukie lile linalotendeka kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman, lakini kuchukia jambo linalofanyika, hii ni imani dhaifu. Maana linafanyika jambo leo kwako wewe jipya na una athari ya imani kidogo, hasira zako zitapanda, utachukia sana. Kesho jamaa wanalirudia tena na wanaliboresha. Chuki zako siku ya pili hazitakuwa kama ile siku ya kwanza, na siku ya tatu zitakuwa zimepungua tena, sio kama siku ya juzi. Mwisho wake ile hasira yako inashuka mpaka na wewe unakuwa ni mdau, utalishabikia tu lile jambo baadaye. Tukaambiwa kuchukia ni imani dhaifu, maana moyo ni mpumbavu, unahadaika mara moja. Utakasirika wakati imani iko juu, lakini jambo likikaririwa, imani yako itakuwa inapungua inapungua, unalizoea mpaka utalipenda na wewe utalipenda, utakuwa ni mdau. Kwa hiyo kilichotokea walipoanza kufanya mavuvi siku ya Jumamosi, waliibuka watu wakawapinga wale wanaovua Jumamosi. Wa idh qalat ummatun minhum, waliposema timu, kikundi miongoni mwao kilijitokeza kukemea. Kwa hiyo kuna wengine wakajitokeza kuwasakama hawa wakemeaji, watoaji mawaidha, na wote ni watu wa dini, wote ni watu wenye elimu, wanafahamu dini yao vizuri, lakini wale wanaofahamu dini waligawanyika, wakawa hawana sera moja, hawana lengo moja. Wa idh qalat ummatun minhum, kuna timu ya watu tena weledi wa dini katika watu wa kijiji hicho, walikuwa wanafoka, wanakemea, wanawakemea wale wanaokataza maovu, wanawaambia lima ta'dhuna qauman illahu muhlikuhum, ndo nini inawahusu nini kuwapa watu mawaidha, watu ambao Allah mwenyewe yupo anawaona, akitaka atawaangamiza. Sasa wewe unafurahia hawa watu waangamie? Tumeambiwa qu anfusakum wa ahlikum nara, jiokoeni wenyewe na watu wenu na moto. Sasa mtu anafanya jambo la kumpeleka motoni, msaada wangu mie ni kumwambia wewe unanikemea mie, mnayemwambia huyu anavyofanya vibaya. Jamii hiyo ya watu Waislamu wamejitokeza watu wasomi, wataalamu wa dini, wanawakataza wale wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya, wanawaambia lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, ndo nini nyinyi kujipa kazi ya kuwapa watu mawaidha? Ta'idhuna, mnawapa mawaidha, qauman, watu, Allahu muhlikuhum, Allah mwenyewe akitaka si atawaangamiza. Kwa hiyo wewe na ushehe wako unasubiri watu waangamizwe, ndo furaha yako, waendelee kufanya makosa mpaka waangamizwe, badala ya kuwadhibiti tuwasalimishe. Kwa hiyo mashehe wengine wakasema kuwakataza wale wanaowakataza wenzao, lima ta'idhuna qauman, kwa nini mnawawaidhi watu Allahu muhlikuhum, ambao Allah atawaangamiza mwenyewe, au muadhibuhum adhaban shadida, kama sikuwaangamiza Allah akitaka mwenyewe atawapa adhabu kali. Kwa hiyo wao walikuwa wanasubiria Allah mwenyewe achukue maamuzi, wao watizame tu wafanye uharibifu wao. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri kasema, yukhbiru taala, hapa Allah mtukufu anatujulisha an ahli hadhihi alqaryati, uhalisia wa watu wa kijiji chenyewe. Allah anatuhabarisha uhalisia wa watu wa kijiji hicho, annahum, kwamba watu hao saru ila thalathati firaqin, waligawanyika makundi matatu. Kijiji kimoja, jimbo moja, lakini watu wake waligawanyika makundi matatu. Firqatun, Kundi moja katika hayo matatu, irtakabat almahdhur, ilikuwa ni kikundi cha watu waliofanya makosa, ile lililokatazwa wao wanafanya bila ya kuona aibu wala kuogopa dhambi. Wamefanya na roho zao safi, wamefanya kwa kupenda, hasa tutafanya. Kundi moja likawa ni hilo. Wahtalu ala istiyadi samak yauma sabti, ni kundi lililokuwa limebuni mbinu za kuweza kufaulu kuwavua wale samaki wanaokuja siku ya Jumamosi. Hawa moja kwa moja wamefanya maasia, wamekwenda kinyume na amri ya Allah, msifanye kazi siku ya Jumamosi. Wa firqatun, na kuna kundi la pili katika matatu, nahat an dhalika, lilikuwa ni kundi la watu waliokataza jambo hilo. Hawa wanamwogopa Mungu, wamewakataza wenzao, jamani, msifanye hivyo, kuweni na subira, adhabu za Allah ni kali, hili jambo ni kosa, tumekatazwa. Kundi la pili la watu wenye kukataza maovu na kuamrisha mema. Waatazalathum, kundi hili limetoa udhuru wake kujitofautisha, kujitenga na kundi la watu wenye kufanya makosa. Ili wewe usihusishwe na makosa, lazima uonyeshe kwamba hushirikiani, huko pamoja na wakoseaji. Kwa hiyo wao udhuru wao ni kuwakataza wenzao waliokuwa wanafanya jambo la kosa. Kwa hiyo kuna kundi la wakoseaji na kuna kundi la wakosoaji, wanawakosoa wale wanaofanya makosa kwa lengo la kuwadhibiti wasiendelee na makosa yao. Lakini wa firqatun, kuna na kundi la tatu sasa, sakatat, lilikuwa ni kundi la watu walionyamaza kimya. Wahalifu walifanikiwa kununua kimya chao. Falam tafal walam tanha, hili ni kundi la watu ambao wao hawafanyi kosa, hawavui, lakini pia hawakatazi kosa linalofanyika. Sasa uadui wa hao walionyamaza kimya ulikwenda kwa wale wanaosema kukataza. Hawa walionyamaza kimya ndio wanaowagomba wale wanaokataza maovu. Inawahusu nini? Hebu siwaachieni tu wenyewe. Mungu akitaka si atawaangamiza au atawapa adhabu. Hapa kuna lugha ya mjini, maana inaongelewa hapa. Nadhani mnanifahamu nikisema hivyo. Hapa kuna lugha ya mjini, yaani wale watu wenye kufanya makosa wale, wawe vijana na wawe watu wazima, wanajua kuna watu hawatonyamaza kimya, watasema. Sasa wakienda wakapiga mzigo wakapata samaki, kwanza wale mashehe wanaowatahadhari, labda watasema sana, wanawapelekea zawadi, mzee, mboga hii, samaki mwingi. Kama wameuza wamepata senti, anapewa na mshiko. Wamarekani wanasema we can offer you a large amount of money to buy your silence. Kwetu sisi si hasara, tunaweza tukakutwika kitita kikubwa cha pesa kununua kimya chako tu. Ukikuhisi ni mtu wa kusema na maneno yako, kuna watu wanayasikiliza, wananunua kimya chako. Nyamaza. Na ukishanunuliwa kimya chako unauza, unanyamaza kimya. Sasa kazi utakayofanya badala ya kukemea maovu, utawakemea wanaokemea maovu. Kama hivi ndio ilivyotokezea. Makundi matatu. Kundi la wanyamazaji kimya limepeleka nguvu yake kwa wale wanaokataza maovu, ndio hao lima taidhuna qauman illahu muhlikuhum, wanajifanya kama wanaongea lugha iliyonyooka. Kwa nini muwaonye watu ambao Allah mwenyewe yupo anawaona, akitaka atawaangamiza? Au muadhibuhum adhaban shadida, au akitaka Allah atawaadhibu adhabu kali. Hili ni kundi la watu waliokuwa wamenyamaza kimya, wao hawavui, walakini hawakatazi jambo la kuvua siku hiyo linalofanywa na wale wavuvi. Falam tafal walam tanha, halikufanya makosa kundi la watu hawa, Wala halikukataza maovu, na ni maulamaa. Walakinaha, lakini kundi hili qalat lilmunkirati, kundi la walionyamaza kimya liliwafokea wale wenye kukataza maovu. Lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, inawahusu nini na nyinyi? Hebu shughulikieni yenu. Ndo nini kuwawaidhi watu ambao Allah mwenyewe akitaka atawaangamiza? Yani, lima tanhauna haulai, kwa nini mnawakataza hawa watu? Sasa wewe unaona ni vibaya sisi kuwakataza, tunawapendelea kheri, ndio maana tunawakataza. Tunawakinga na shari, ndio maana tunawakataza. Wewe unatuuliza kwa nini mnawakataza? Wewe hujui sababu za kuwakataza watu mabaya. Lima tanhauna haulai, kwa nini munawakataza hawa watu wanaofanya jambo lao? Wakad alimtum, wakati mnajua, annahum qad malaku, annahum qad halaku wastahaqu aluquba, nyie mnajua kwa kitendo chao wanachokifanya wakuwa wanafanya dhambi, washaangamia wale na wanastahiki adhabu kwa kitendo wanachokifanya. Tena nyinyi inawahusu nini kuwaambia ambia maneno? Wewe unafurahia wale waangamie? Kuwakataza maana yake ni kuwanusuru na huko kuangamia. Hata Mtume wetu katuambia, unsur akhaka dhaliman kana au mazluma, mnusuru ndugu yako akiwa anadhulumu na umnusuru ndugu yako akiwa anadhulumiwa. Anayedhulumu umnusuru kama unampenda, na anayedhulumiwa umnusuru kama unampenda. Watu hawakuielewa hiyo lugha, wakasema nansuruhu idha kana mazluman. Mtume, sisi tunavyofahamu, unamnusuru mtu, unamtetea yule anayedhulumiwa. Fama baluhu in kana dhalima, unamnusuru vipi ndugu yako kama yeye ndo dhalimu wenyewe? Sasa unamnusuru vipi dhalimu? Mtume akaambia tamnauhu ani dhulmi, umzuie asiendelee na hiyo dhulma, ndo kumnusuru kwenyewe. Leo kakosea na kesho kakosea, mtondogoo kakosea, lakini jitahidi asiendelee kukosea siku zinazobakia, amalizie vizuri. Ushamsevu, ushamnusuru na mabalaa yanayokabili huko mbele. Kwa hiyo wanaodhulumu mjitahidi kuwadhibiti wasiendelee na dhulma yao mpaka wakafa nayo, wanaenda vibaya. Na wanaodhulumiwa wanatilifu, muwazuie na itilafu, wasiharibikiwe, mambo yatakuwa mazuri. Lakini hao mashehe hao wao wanaambia wakatazaji, kwa nini muwakataze watu na mnajua wanalolifanya ni baya? Allah atawaadhibu, wanafanya jambo la kuangamiza, wanastahiki adhabu kutoka kwa Allah. Fala faidata fi nahikum iyahum, hakuna faida yoyote nyinyi kuwakataza, waacheni tu. Kumbe huyu keshanunuliwa kimya chake. Sasa anataka hili zoezi la kuwakataza hawa litamuharibia yeye, litamtilia kitumbua chake mchanga. Wanakanunuliwa kimya chake ili watu wafanye mambo yao. Kwa hiyo yeye awazuie wale watakaohatarisha yale mambo kufanyika. Kisingizio Mungu mwenyewe anaona. Usijipe kazi ambayo mwenyewe Mungu anaweza akaimaliza. Qalu, wale waliokatazwa, wale waamrishaji mema na wakatazaji mabaya, wakasema ma'dhiratan ila rabbikum, tunawakataza, tunawapa mawaidha, sisi tunaondoa udhuru kwa Mola wenu, tusije tukaonekana sisi na wale shauri moja, tumeridhia, tumebariki, tunachekelea wanalolifanya. Kitendo cha sisi kuwakataza watu wale wanaofanya makosa, maadhiratan ila rabbikum, sisi tunatoa udhuru kwa Mola wenu, atambue fika Mola wenu kwamba sisi na wale hatuko shauri moja, haturidhishwi na wanachokifanya. Hiyo ni sababu moja. Tunawaahidi kwa sababu tunatengeneza udhuru kwa Mola wenu, mashekhe, kwa Mola wenu tunatengeneza udhuru. Sababu ya pili, walaallahum yattaqun, labda huenda kwa hii kusema yetu wakaogopa wakaacha.
Sababu ya kwanza, sisi Allah ajue hatuko pamoja nao, na sababu ya pili, huenda kwa kusema kwetu wale watu wakafika mahala wakafahamu na wakaacha, tukapata mwisho mzuri. Naam, qalu ma'dhiratan ila rabbikum qala nahuna, walisema wale wanaokataza maovu yanayotendeka walipogombwa na mashehe wao. Qala nahuna, walisema wale watu wenye kukataza maovu, innama naidhuhum, kwa hakika sisi tunawapa nasaha mawaidha wale ndugu zetu, linadhira inda Allah, ili kutengeneza udhuru wetu mbele ya Allah, biqiyamina biwajibi nashi watadhkiri, dharura tutakayokuwa nayo sisi mbele ya Allah, Allah aone juhudi yetu kwamba tulijitahidi kusimamia suala la kuwakumbusha wenzetu na kuwaonya. Tumesimamia jukumu la kutoa nasaha na kuwaonya ndugu zetu. Tunataka Allah atushuhudie hatuko pamoja nao, tumewaonya. Hii ndio wasifu wa mtu anayefahamu mwelekeo wake, anajua ninakokwenda jambo hili litanigharimu, nitaulizwa. Kwa hiyo ili nije nipate jawabu ya kujitetea, natengeneza msingi imara wa hiyo jawabu. Niliwanasihi mimi ndugu zangu, niliwaonya na jambo baya walilokuwa wanalifanya, mimi sikuwa pamoja nao. Sababu ya pili, walaallahum yattaqun, tunawapa nasaha na mawaidha, labda huenda kwa nasaha zetu wakaacha, wakaogopa. Yani walaallahum yattaqun, laallahum yanzi'una amma hum fihi min al-ijram, huenda kwa kusema kwetu wale watu wakaachana na lile jambo walilonalo ambalo ni kosa. Wengine huwa wanasikia wakiambiwa, wanafahamu baada ya kupewa hoja na dalili. Kwa hiyo huenda labda kwa kusema kwetu wakaogopa na wakaacha. Qala Tabari, Tabari kasema, yani maana yake wanamaanisha hao watu wakatazaji wa maovu kwa lugha walioitumia, maadhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, yani la'allahum an yattaqu Allah, huenda kwa kule kusema kwetu hawa watu wakamwogopa Allah, fayanibu ila taatihi, wakaachana na kufanya makosa wakaelekea katika kutii alilolitaka Allah, wayatubu min maasiyatihim iyahu, na huenda kwa kusema kwetu hawa watu wakatubu wakaacha kumwasi yeye Allah, wataadihim, na pia huenda ikawa kusema kwetu ndiyo sababu ya kuwakatisha jeuri yao ya kuendelea kufanya makosa na huku wanajua. Wataadihim al-i'tida fi sabti, huenda tunategemea kwa kusema kwetu wale watu wakaachana na kufanya makosa siku ya Jumamosi. Makundi matatu: kundi la wafanya makosa, na kundi la wanaokataza makosa, na kundi la watu waliokaa tu safely, hawafanyi kosa wala hawakatazi kosa. Kama na wao wanalibariki, acha litendeke tu, watajijua wenyewe, siwe shaambiwa. Kwa hiyo kakaa hasemi kitu. Muda umekuwa si rafiki sana na sisi, lakini tuongeze hii aya moja. Falamma nasu ma dhukiru bihi, zoezi liliendelea, wavuaji wanavua, wanawahonga watu wengine, wananunua kimya chao, watu wa kundi jingine, na kundi la tatu au ndo la pili likawa linakataza maovu. Wakaenda hivyo. Falamma nasu ma dhukiru bihi, wale wenye kufanya makosa walipodharau yale mawaidha wanayokumbushwa kwayo. Falamma nasu, walipodharau, sio kusahau ile ya kughafilika, maana ndo wanakumbushwa kila siku. Walipodharau yale wanayokumbushwa, yani maana yake Falamma taraku, walipoachilia mbali, ma dhakarahum bihi sulahauhum, walipoyaachilia mbali yale mawaidha wanayokumbushwa na wale wema miongoni mwao. Taraka nnasu litarku nnasi lishai, mtu ukiambiwa kaacha kitu, waataradu an qabuli nasiha, na halafu mtu kanasihiwa wewe akawa ni mgumu kukubali nasaha, iradan kulliya, kakataa totally, hasikii chochote, ananasihiwa hasikii. Huyu ndo anaambiwa kasahau nasu, maana nasaha zinaenda hazisaidii kitu, muda unaenda wanakariri kosa kila siku. Kwa hiyo Allah anasema hawa wamedharau makusudi, sio kwamba hawajui wala si kwa sababu hawajakumbushwa. Sasa walipofikia stage hiyo, mawaidha yanaenda hayasaidii kitu, na wana msaada wa watu wengine wanaowakinga wasiambiwe. Allah anasema alichukua maamuzi, anjaina alladhina yanhauna anisui, tulifanya operation maalum, anjaina alladhina yanhauna anisui, tuliwaokoa wale waliokuwa wanakataza mabaya, wale waliokuwa wanakemea kemea, angalau wanasema sema. Allah alikuwa akakubali dharura yao, wale aliwaokoa. Na mara nyingi zikija operation za kuangamizwa watu huwa wanaokolewa wasiohusika, ambao kutokuhusika kwao inaonekana juhudi waliochukua, angalau walisema. Kwa hiyo Allah alipoamua kuwaadhibu watu wale, aliwaokoa wale waliokuwa wanakataza maovu. Anjaina alladhina yanhauna anisui, tuliwaokoa wale ambao walikuwa wanakataza maovu. Yani najaina nahina, tuliwaokoa wale wakatazaji, anil fasadi fil ardi, waliokuwa wanakataza kufanya ufisadi, uharibifu, makosa katika ardhi. Wale Allah aliwaokoa wakawa wako salama kabisa. Wa akhadhna alladhina zalamu biadhabin baisi, waliodhulumu nafsi zao, yale makundi mawili, kundi la wafanyaji makosa na kundi la wale waliokuwa wamejizuia wasiwaambie chochote. Wale wote kundi moja. Waliokataza na kuamrisha mema waliokolewa, lakini waliobakia wengine wote Allah akawachanganya kwenye adhabu. Wa akhadhna alladhina zalamu biadhabin baisin, tukawaadhibu wale ambao wamedhulumu nafsi zao kwa adhabu mbaya. Akhadhna dhalimina alusata, tuliwaadhibu madhalimu waliokuwa wanafanya maasia, walioasi amri za Allah. Biadhabin shadidin, tuliwaadhibu kwa adhabu kali. Wa humu alladhina, na walioadhibiwa ni wale ambao irtakabu lmunkar, waliofanya maovu, na wale supporters wao. Hawa Allah aliwaadhibu bima kanu yafsukun, kwa sababu ya uasi wao, bisababi fiskihim wa isyanihim li amri llah, waliadhibiwa kwa sababu ya uasi wao wa kutokutii amri za Allah, waliadhibiwa. Falamma atau amma nuhu anhu, walipofanya jeuri ya kutokusikiliza yale wanayoaidhiwa, kuyaendea mambo ambayo wamekatazwa, qulna lahum kunu qiradatan khasiin, tuliwaambia hapo kuweni makima mliodhalilika. Hapo ndo walipogeuzwa kima, wakarukia rukia miti kwa muda wa siku 3, wakala matunda mabichi, baada ya siku 3 wakaangamia. Falamma atau amma nuhu anhu, tulipojiridhisha hawa ni watu jeuri, hawasikii tena, walipoifanyia jeuri amri ya Allah na kudharau yale mawaidha waliokuwa wanapewa, yani falamma stasu watakabbaru, walipokuwa wanazidisha uasi kwa maksudi na kibri, antarki ma nuhu anhu, kuyaacha yale wanayokatazwa hawataki. Qulna lahum kunu qiradatan khasiin, tuliwaambia nyinyi kuweni makima mliodhalilika. Yani masakhnahum ila qiradatin wa khanazir, tuliwageuza sura zao wakawa si binadamu, wengine wakawa ni makima na wengine wakawa nguruwe. Kwa hiyo alikuwa mtu sasa hivi alafu anaonekana ni nguruwe. Alikuwa mtu muda mfupi uliopita anaonekana kima. Aliwageuza Allah subhanahu wa ta'ala sura zao na maumbile yao wakawa kama wanyama. Wal maana, na maana annahum udhibu awalan, watu wa kijiji hicho kwanza waliadhibiwa biadhabin shadidi, kwa adhabu kali. Allah aliwaletea adhabu kali. Falamma lam yartadau, kwa hiyo adhabu ya kimaumbile pia haikuwafunza, hawakukatazika. Watamadu, wakaendelea na makosa yao, fi tughyani, katika kuasi amri kwa makusudi. Musihu, hatua ya mwisho ndo wakageuzwa wakatolewa kwenye ubinadamu. Musihu waligeuzwa qiradatan wa khanazira, waligeuzwa kima na nguruwe. Naweza kuja adhabu wakasema it's nothing but a natural disaster, haya ni majanga ya kimaumbile tu. Adhabu haikuwabadilisha, Allah ndo akawageuza kabisa makima na nguruwe. Walhasil, uhakika wenyewe ni kwamba anna ashab alqaryati, hakika ya watu wa kijiji hicho, inqasamu thalathi firaqin, waligawika makundi matatu kama tulivyoambiwa huko juu. Firqatun, kundi moja, asat, ni kundi la waasi, waliasi. Fahalla biha aladhab, kundi hili likathibitikiwa na adhabu. Wa firqatun, na kundi jingine, nahat, lilikataza maovu yaliyokuwa yanafanyika. Wa wa'adhat, na lilijitahidi kutoa mawaidha na nasaha. Fanajaha Allahu min aladhabi, kundi la watu wenye kutoa nasaha Allah aliliokoa na adhabu. Wa firqatun, na kuna kundi jingine la tatu, i'tazalat, lilikuwa limejizuia, limenyamaza kimya, halitemi wala halimumunyi, lipo tu la watu hawa. Falam tanha, halikukataza maovu, wala tukarifu almasia, wala halikufanya yale maovu yanayofanywa na watu wengine. Wao hawafanyi, lakini hawakatazi. Wakad sakatat anha alquran, Qurani haikutwambia hawa wamefanywa nini. Na anasema Sheikh, walioamrisha mema na kukataza maovu wameokolewa, waliofanya maasi waliangamizwa. Hawa waliokuwa wamenyamaza kimya, anasema Sheikh, Qurani haikutuambia wamefanywa nini, lakini rai za mashehe wengine wanasema hawa walionyamaza kimya walikuwa ni watetezi wa wenye kufanya makosa. Kwa hiyo lilipokuja shauri lao limewachanganya wote, kwa hiyo hawakubakia hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yuqalu lilabdi yawm alqiyama, mja wa Allah siku ya Kiyama atakuja kuambiwa, atahojiwa. Kila mtu yuko mbele ya Mola wake siku hiyo. Abdi, Allah anamuuliza mja wangu, ma mana'aka an taqula fi kadha wa kadha, wewe siku fulani mahala fulani saa ile pale linafanyika jambo kadha wa kadha, upo na unajua kilichokuzuia usiseme nini? Ma mana'aka, kitu gani kimekuzuia an taqula, angalau kusema tu, fi kadha wa kadha, kuhusiana na suala fulani fulani limetendeka mbele yako na unajua kwamba linaniudhi, kwa nini hukusema chochote? Fayaqulu, huyo mja atasema, khashyatu nasi ya Rabbi, kilichonizuia siku ile nisiseme uoga wa kuwaogopa watu ya Rabbi, wangenifunga wale, wangeniua mimi, wangenipiga, ningechukuliwa na watu wasiojulikana, na watu wanatisha viumbe wako. Ndo sababu hiyo mtu anatoa anajitetea. Kwa nini hukusema? Anasema khashyatu nasi ya Rabbi, kilichonizuia ni kuwaogopa watu ya Rabbi. Kwa hiyo Allah naye atamwambia mja wake huyu, fa iyaya kunta ahaqa an takhsha, Wewe pale mimi ndo niliyekuwa ninastahiki kuogopewa zaidi kuliko hao watu. Kwa hiyo kama wewe uliwaogopa watu, wewe na hao uliowaogopa shauri moja, kumbe mlikuwa dhidi yangu. Kwa hiyo wewe ukiwatetea wenye kufanya makosa au ukawakandia wale wanaowanasihi wenye kufanya makosa, wewe utakuwa umeshirikiana na wenye kufanya makosa, maana yake. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas na yeye amesema, ma adri ma fu'ila bil firqati sakita, mimi sijui nini walifanywa watu wa kundi lililonyamaza kimya. Anajau am halaku, sijui kama wameokoka au wameangamia. Ibn Abbas anasema sijui nini walifanywa watu wa hili kundi la tatu. Kuna kundi la waasi na kundi la waliokuwa wanakemea maasi. Waliokemea wameokolewa, walioasi wameadhibiwa. Sasa hawa wengine walionyamaza kimya, anasema hajui wamefanywa nini, lakini kipo walichofanywa, hata kama hatukijui, lakini hukumu yao na wao itakuwa ipo. Qala Ikrima, Ikrima naye kasema, falam azal bihi hata araftuhu, sikuacha kupekua suala hili mpaka nikajua annahum qad najau, na hawa walionyamaza kimya nao walisalimika. Liannahum, kwa sababu karihu ma faalahu ulaika, na wao walikichukia kilichofanywa na wale waasi, kile kusema Allah si atawaangamiza au atawapa adhabu, nyie mnasumbuka nini kuwaambia? Asema ile ni ishara ya kwamba walikuwa na wao wanachukia. Ikrima huyo. Kwa hiyo upekuzi wake asema hawa pia walisalimika. Sasa sijui wameorodheshwa miongoni mwa walioamrisha mema na kukataza maovu, lakini yeye rai yake ni hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqaryata, walipoambiwa kaeni kwenye nchi hii, wakulu minha haithu shi'tum, kuleni humo mpendavyo, wakulu hittatun, semeni maneno ya kuomba radhi mnapoingia kwenye mji huo. Wadkhulu albaba sujada, mkiingia kwenye milango ya kuendea huko mjini, ingieni kwa unyenyekevu mbele ya Mola wenu. Mkifanya hivyo, naghfir lakum khati'atikum, nitakusameheni makosa yenu, sanazidul muhsinin, na ninahakikisha nitawazidishia ujira fadhila wale watakaofanya vizuri baada ya hapo. Fabadala alladhina zalamu minhum qawlan, wakabadilisha waliodhulumu nafsi zao miongoni mwao maneno. Walipoingia mjini wakasema maneno, lakini ghaira alladhi qila lahum, sio yale walioambiwa waseme. Badala ya hita wakasema hinta, badala ya kuingia sujada wakaingia kinyume chake. Fa arsalna alaihim rijzan minas samai, tukawateremshia adhabu kutoka mbinguni. Bima kanu yazlimun, kwa sababu ya kudhulumu kwao, wamekosea. Wasalhum anil qaryati allati kanat hadirat albahr, ewe Muhammad, waulize Mayahudi kuhusiana na jamaa zao waliokuwa wanaishi kando ya bahari. Idh yaaduna fi sabti, walipofanya makosa siku ya Jumamosi. Idh tatihim hitanuhum yauma sabtihim shur'a, walipewa mtihani mgumu siku yao ya Jumamosi, samaki wanakuja nje nje. Wa yauma la yasbituna, na siku isiyokuwa ya Jumamosi, la taatihim, samaki hawaji. Kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, kama hivi ndivyo tulivyowajaribu kwa sababu ya uasi wao. Wamepewa mtihani mgumu.
Wa idh qalat ummatun minhum, kumbusha kuna watu miongoni mwao walisema, lima ta'udhuna qauman, walisema kuwakataza wengine. Ndo nini kuwapa watu mawaidha? Allahu muhlikuhum au muadhibuhum adhaban shadida, Allah mwenyewe akitaka atawahilikisha, atawaangamiza au atawaadhibu adhabu kali. Sasa hii kufanya kazi isiyowahusu ndo nini? Qalu, waliogombwa wakajibu, maadhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Tuna sababu mbili za kuwapa nasaha ndugu zetu. Sababu ya kwanza, sisi tunatengeneza udhuru mbele ya Allah, asije akatuhesabu tunashabikia yanayofanyika. Na sababu ya pili, huenda nasaha zetu zikasaidia wakakoma wale watu wanaofanya makosa. Falamma nasu ma dhukiru bihi, walipodharau yale mawaidha wanayopewa, wanapewa na wenzao tu mjini pale, walipodharau mawaidha wanayokumbushwa kwayo, anjaina alladhina yanhauna anis sui, tuliwaokoa wale wanaokataza mabaya. Wa akhadhna alladhina zalamu biadhabin baisi, wale waliofanya makosa tukawachukua tukawapiga adhabu kali, bima kanu yafsukun, kwa sababu ya kuasi kwao. Falamma atau amma nuhu anhu, walipoyafanyia jeuri yale wanayokatazwa kuyadumisha na kuyaendeleza, qulna lahum kunu qiradatan khasiin, tuliwaambia kuweni makima mliodhalilika. Tunaweka hapo kwenye aya 166. Kwa leo inatosha. Allah tuwafikishe tuje tuendelee na aya inayofuata darsa ijayo insha Allah taala. Wallahu aalam.
Kidogo shida na.
Insha Allah. Imamu anasema ana shida na kuongea nasi insha Allah. Kwa hiyo yeye akishamaliza ataomba dua biidhnillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Tunaangalia darasa la tafsiri kupitia Sheikh Hussein bin Ali tokea Jumamosi ile ambapo tumeweza kuzungumzia tafsiri,